Kuwa unafanya biashara, wateja ni kiungo kikubwa sana cha kusababisha biashara yako ikue ama biashara yako istawi. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara kama wateja hauna. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu na kitu ambacho ni cha msingi, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na wateja. Kwa siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu jambo la pili la kuzingatia ili biashara yako ikue. Ni tafuta kujua wateja wako wanahitaji nini. Ukitafuta yale mahitaji ya wateja ukayaleta katika biashara yako, ni lazima tu wateja watakuja katika biashara yako, watanunua kile ulichokuwa nacho. Lakini kama wewe ukiwa unaweka vitu ambavyo unavipenda wewe ama vitu unavyovihitaji wewe, lakini wateja wako hawahitaji, basi wateja wako wataondoka, wataenda mahali pengine kutafuta ile bidhaa ambayo wanahitaji ama kutafuta mahitaji yao sehemu nyingine, na matokeo yake wewe unakosa fedha na utashindwa kuendesha biashara yako. Biashara nyingi sana zimekufa kwa sababu watu wengi sana wanaweka vitu ambavyo wanavihitaji wao badala ya kuweka vitu ama kuweka bidhaa ambazo wateja wao wanazihitaji. Kwa hiyo kwenye biashara, jitahidi kila siku, kila wakati kutafuta kujua wateja wanahitaji nini na kuwaletea mahitaji yao. Itakufanya ufanye biashara kiwepesi na kiurahisi.